Leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia nami? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nisome mstari wa 19. Kisha malaika wa Bwana aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Baba, katika jina la Yesu, ongea vile unahitaji Roho Mtakatifu wa Bwana. Gusa mtu unayetaka, inua unayetaka, ponya unayetaka, fungua unayetaka. Tukuone kwa ibada hii, bariki neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Sema amina. Sema amina. Nataka nihubiri pamoja na wewe na naamini unapenda kubarikiwa. Wacha nianze na hadithi kutoka kwa kitabu cha Mwanzo. Bwana akamwambia Ibrahimu wakati alifika miaka yake ya uzee. Ibrahimu akaona atazeeka, atakufa, atakuwa na mtoto. Naye mkewe alikuwa wa miaka 80, akaambia mumewe, naona tutakufa, hatutakuwa na mtoto. Sara akamwambia mume wake Ibrahimu achukue yule mfanyakazi akapate kulala naye ili akazalike mtoto katika uzao wa Ibrahimu atakayerithi nyumba ya Ibrahimu. Ibrahimu akafanya kama vile mke wake alimwambia, na maandiko inasema Ishmaeli akazaliwa katika nyumba ya Ibrahimu. Wakati ule usiku wa manane, Bwana akamuita Abrahamu akamwambia, Abrahamu, nilikuchagua, ninakujua kwa jina. Abrahamu akatoka nje usiku wa manane. Bwana akamwambia, hebu katazame juu mbinguni. Akatazama na Bwana akamwambia, umeona nini katika anga? Akasema, ninaona nyota wengi sana. Akamwambia, hivyo ndivyo uzao wako utapanda dunia kote, hivyo ndivyo kizazi chako kitabarikiwa. Naye Abrahamu akalia, maana hakuyamini maneno ya Bwana. Bwana akamwambia, yule mtoto aliyezaliwa kutoka kwa Agar, yule mama mfanyakazi hawezi akarithi nyumba yako, bali mtoto atakayetoka katika viuno vyako atarithi uzao wako. Maandiko inasema Bwana akamwambia Ibrahimu, nitakubariki na uzao wako utakuwa mwingi, utawezi kuhesabika kama nyota za angani na kama mchanga wa baharini. Miaka ikaenda, miaka ukarudi, Bwana akaona kwamba huyu Mungu amenisahau, hajanikumbuka. Nataka nikuambie mchana wa leo, Jehova akisema kuna jambo litatendeka, hata kama itaenda miaka lazima kitatendeka. Kama Bwana alisema utaolewa na harusi, hata kama miaka itaenda, harusi lazima itakuja. Kama Bwana alisema lazima utasoma, utaenda university, hata majini ya kwenu, maroho ya mababu na manyanya wapinge, alichokipanga Bwana kuna mwanadamu wa kukipangua. Ibrahimu akaomba akasema, imekuwaje? Uliniambia utanibariki na sasa sijaona chochote. Bwana akamwambia Ibrahimu, mimi ni Mungu pamoja na wewe, nitakubariki na utaona ushindi wa Bwana. Maandiko inasema Bwana akabariki Ibrahimu na mtoto anaitwa Isaka, naye Isaka akaoa akapata watoto, akaoa mke anaitwa Rebeka, akamzalisha Yakobo pamoja na Esau. Biblia inasema na wao wakabarikiwa. Yakobo mtoto wa Isaka pamoja na Esau. Yakobo akabarikiwa naye akaoa. Wakati alioa kutoka kwa Labani, Biblia inasema naye Yakobo akabarikiwa kutoka kwa kizazi cha Yakobo. Hapa ndio tunapata kabila 12 ya Israeli. Waisraeli wakatoka kwa uzao wa Yusufu. Biblia inasema wakati walipelekwa mateka, Bwana akakumbuka Ibrahimu. Sakarobo. Haleluya. Mungu akakumbuka Ibrahimu. Naongea na familia, naongea na mtu amekaa kanisani, ameombewa, amepakwa mafuta, ametolewa na pepo, anasema bado hakuna kitu kimetokea. Niko hapa nikuambie kuwa na subira, maana muujiza wako upo njiani waja. Sema amina kama uko hapa. Haleluya.
Nilioa familia, watu walidharau mke wangu. Mke wangu baba yake aliishi ni Tanzania, mama yake wakakosana na baba yake hapa Magena, akaenda kule Tanzania akaajiriwa, akapata mume pale. Kati aliolewa Tanzania akamzalisha kijana na mwana na msichana ambaye ni mke wangu sasa. Familia ya hawa hapa wakawakataa. Wakawakataa, huyo mke wangu akatengwa, akawa anaishi nyumba za watu wanaosha vyombo, na ndugu zake wengine wakawatenga. Sikiliza nikwambie, alichokipanga Mungu mwanadamu hawezi akapangua. Mtoto waliyetesa, mtoto waliyekataa, wakasema hawezi akawa mtu, wakamdharau, wakatuma huyu msichana pamoja na ndugu yake waliozaliwa nje, na kuambia leo hii amebarikiwa. Leo hii familia yao wanamtembelea, leo hii familia yao yeye ndio wanapigia simu. Natangaza katika jina la Yesu, waliokukataa masaa na majira itafika, watakutafuta na simu, wataulizana namba yake mwisho ilikuwa inaishia 15, ilikuwa inaishia 21, maana watakuwa wamesikia habari zako, vile Bwana atakupanua, vile Jehova atakuinua, vile Jehova atakubariki. Watasema wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Nisikilize kwa umakini, mimi sitaki kupiga kelele, sitaanza kuhubiri leo. Kaka nikupatie vidonge na moyo wako upone. Kwa nini vita kati ya Waisraeli na Waarabu vinafanyika mpaka leo? Wakati Isaka alizaliwa, tayari baba yake alikuwa amezalisha mfanyakazi anaitwa Aga, mtoto anaitwa Ishmaeli. Abrahamu alikuwa amezaa Ishmaeli. Na wakati mtoto alizaliwa, Sara hakuangalia Ishmaeli kuwa kitu. Akachukua mtoto wake, mwanamke yeyote, mtoto wa mwanamke mwingine amchukuliange na uzito kama vile anaweza chukulia mtoto wake. Ni kweli wa mama ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo wa mama? Biblia inasema Sara akaambia Abrahamu, fukuza huyu mwanamke atoke hapa, kuna hatari. Akafukuza Aga. Biblia inasema akampimia kiriba cha maji, akamfukuza jangwani. Alipomfukuza jangwani, walisahau kwamba bloodline ya Abrahamu, uzao wa Ibrahimu ni mtu amebarikiwa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo hata kama amefukuza Hagar pamoja na Ishmaeli, tayari damu ilikuwa ni ya ukoo, huyo mtoto lazima atafanikiwa. Sema amina. Wakati wakiwa jangwani, maandiko inasema kiu ile maji ikaisha. Naongea na mtu, kuna kitu kimemwishia. Naongea na mtu amefika jangwani. Naongea na mtu alipimiwa kiriba cha maji, ukapimiwa chupa ya mafuta. Naongea na mtu alipimiwa miaka ya kukaa ndoa, wewe ufukuzwe, waolewe na kuoa. Naongea na mtu ambaye amejaribu kufanya vitu amekwama katika jangwa. Sikiliza nikwambie, wakati alikuwa jangwani, Biblia inasema maji ikaisha ile walipimiwa na wako jangwani. Jangwani ni nini? Ni ukivu. Ukituma jangwani hakuna mtu, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna chochote kinamea wapi? Jangwani. Na wakafukuzwa waende wapi? Jangwani. Kwa sababu Mungu ni mwenye neema na rehema, pale jangwani akafanya vijito vya maji vikatokea, akamwita Hagar akamwambia, chota maji umpatie Ishmaeli anywe. Na Ishmaeli akawa mzima. Wakati alikuwa mzima, Mungu akabariki Ishmaeli. Ishmaeli ndiye akachimba mafuta hizi ambazo zinawekwa magari mpaka leo. Wakati Isaka alikuwa akasikia Ishmaeli jangwani, yeye ndiye ako na mafuta, yeye ndiye amefungua factory ya mafuta. Kwa hivyo Waisraeli na Waarabu wakapigana mpaka leo hii kwa sababu ya watoto wangapi? Wawili. Sema nimepokea kitu. Naongea juu ya wana wa Israeli. Nimekueleza haya ndio uone kile Bwana anafanya. Mungu akaambia Ibrahimu, Waisraeli watachukuliwa miaka 400 Misri, na kwa hii miaka watateswa, watateseka, lakini baada ya miaka 400 Mungu akamwambia, nitainua mkombozi kutoka katikati yao. Listen to me. Mkombozi atatoka Amerika, mkombozi atatoka nchi, mkombozi atainuka kutoka kwa nyumba yako. Ouch, mtu hajapata kile nasema. Nasema Mungu aliambia Ibrahimu, uzao wako ndio watatanda, lakini for 400 years they will be taken to the captivity. But after 400 years is over, I am the Lord your God. I will raise a deliverer from among them. Miaka ikaenda, wana wa Israeli wakateswa, wakalia, hapakuwa na mtu wa kuwasaidia. Naongea na mtu amelia, watu wameongea juu yako. Naongea na mtu ako Misri, mtu amekwama jangwani. Wana wa Israeli wakateswa, wakajenga minara, wakakamatwa, wanachapwa viboko, wanafanyishwa kazi usiku na mchana. Maandiko inasema Exodus chapter 2 na verse number 7 ya kwamba Bwana akasikia kilio cha wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya Misri, naye Bwana akakumbuka maagano alimwambia Ibrahimu kwamba nitawaokoa. Biblia inasema Bwana akainua Musa, naye Musa akaenda kuwakomboa wana wa Israeli. Ninatangaza mchana wa leo kwa jina la Yesu.